Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tunaendelea na vipindi zetu za darasa kama hii ni insha Allah alhayatu zawjia, maisha ya ndoa, namna gani tutayaboresha maisha ya ndoa, namna gani tutaishi anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani ile ndoa itakuwa ni sababu za kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata furaha, na tukawa tunayatimiza yale malengo ambayo yatakikana kule kuoana. Kuna malengo tulieleza insha Allah Taala. Hichi ikiwa ni kipindi cha tatu biidhnillahi alkarim. Ni fawaid wa maqasid azawaju fil Islam, faida insha Allah tutaangalia kuna faida gani. Mara nyingi mwanadamu huwa analipenda jambo, akaambia wenenda mahali fulani kuna kitu fulani na fulani zimepunguzwa bei, utapata kwa bei fulani, huwa anakimbia. Ama fungua biashara fulani ukifanya unapata faida kwa mara mbili mara tatu, huwa kinamvutia. Hasa nasi insha Allah taala, kwa wale mabarobaro wetu mabanati zetu insha Allah taala, wacha tuwaonyeshe faida zilioko kwenye kuoana. Wengine huendelea, mara utapata mtu mpaka miaka 27, 28, 30, 30 na anaendelea. Lazima ukijua zile faida zinazopatikana insha Allah zitakuvutia ulitimize jambo kama hili ambalo ni ibada kubwa insha Allah. Faida zake ya kwanza ni kwamba wewe wafanya sunna iliyofanywa na mitumi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu min sunnati, nikaha ni kwenye sunna yangu, niyo njia yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwenye hadithi nyingine alisema mwenye kuikataa, mwenye kuwa hataki kuifuata sunna yangu, si kwenye mafundisho yangu. Hasa na hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman lam ya'mal bisunnati falaysa minni, mwenye kuwa hatoitumikia ile sunna yangu mzuri kama hii ya kuoana, basi si kwenye miongoni wa wafuasi wangu. Hasa moja kwenye faida kubwa nitakuwa umekamilisha sunna muhimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umekuwa kwa wale wafuasi wake ambao wamesema wenye kutimiza, maanake ni wafuasi wangu wa kweli, na wenye kuikataa si wafuasi wangu. Na kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un min sunanil mursalin, mambo manne ni suna ya mitumi waliotangulia. Alhayau, kule kuwa na haya ni jambo muhimu sana, ni sifa mzuri kwa wanawake na kwa wanaume kuwa na haya mtu. Na wataaturu, kule kupaka utur, anasema kule kupata manukato na atar ni sunna za mitumi. Wasiwaku, kule kupiga mswaki. Kupiga mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo alikuwa akilipenda sana kwenye kila swala akilifanya. Wanikahu, na kuoana, ndoa. Pia sema mambo haya manne ni kwamba kuwa na haya, alhayau, wataaturu, kupaka tukunukia vizuri, wasiwaku, piga mswaki, na wanikahu na nikah, kuoana, kuwa ni sunna za mitumi. Sasa moja kwenye faida kwamba wewe watimiza sunna za watu wema na mitumi, utakuwa umetimiza. Ya pili, faida kubwa, kaunuhu ibadatan, ni kwamba hiyo ni ibada.
Kule sisi tumeletwa hapa duniani, Mwenyezi Mungu alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba wanadamu mimi na majini. Moja kwenye malengo makubwa ya kuwaumba ni kuniabudu mimi. Hasa moja kwenye ibada kubwa ni ndoa. Hasa wa tariqan ila jam'i alhasanati wassadaqat, na ni njia ambayo yenye kukusanya mema mazuri na sadaka. Ni njia ambayo faida yake utapata thawabu nyingi na utapata ni kama watoa sadaqat nyingi. Tutakuja kueleza na limtitharihi li amri nabii sallallahu alaihi wasallam, kule wewe kufuata tu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, aowe mwenye kuwa na uwezo aowe. Basi wewe umefuata amri ya Mtume. Kule kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari wapata thawabu. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kule kulala na mke wako ama na mume wako ni sadaka. Kule tendo la ndoa kupatikana inakuwa ni sadaka, waandikiwa sadaka kama mtu aliyotoa pesa. Na kule wewe kustarehe na mke wako na ama na mke kustarehe na mume wake ni anaandikiwa sadaka, ni kama umetoa sadaka. Qalu ya Rasulullah, masahaba walishangaa, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, manake mmoja miongoni mwetu atakuwa amefanya starehe zake na mke wake na huku atapata ujra, atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Qala araaitum, Mtume akasema muonaje, lau wadaaha fi haramin, akaenda zile starehe zake akamaliza kwenye njia ya haramu, kwenye kufanya zinaa, akana alaihi fiha wizrun, angepata madhambi. Angekwenda yeye ana matamanio, akaenda akatenda akafanya hilo tendo la ndoa na kwa njia haramu, angepata madhambi. Akasema qalu bala, naam, angepata madhambi. Angepata madhambi mtu akifanya kwenye njia haramu. Qala fakadhalika, basi ndio hivyo hivyo, idha wadaaha fil halali, akienda akafanya lile tendo la ndoa kwa njia halali, kana lahu fiha ajrun, anapata thawabu. Kule kulala na mke wako unapata thawabu. Fabiniyati saliha, kule kuwa umetia nia mzuri, jambo linabadilika linakuwa ni ibada. Hasa hapa unaambiwa iwe ni hadafu yako kubwa, lengo lako kubwa kwenye kuingia kwenye ndoa iwe ni ibada. Mimi namuabudu Mola wangu, mimi namtii Mola wangu na mtumi wake sallallahu alayhi wasallam. Na mtumi sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardah, akasema innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, hutotoa hata kidogo kwamba watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta biha, illa utalipwa malipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta ma taj'alu fi fami imra'atik, mpaka kile chakula kidogo unachomlisha wewe, kile unachomlisha mke wako tayari wewe unaandikiwa ni sadaka. Kule kuwalisha watoto wako pale utapata kwenye ile ndoa, utapata mke wako, utapata watoto wako, kule kuwalisha hata tonge moja wakila, we tayari waandikiwa sadaka. Hasa ni ibada kubwa. Waambiwa wanazuoni wanasema ala anna zawaja min alibadati, wamekubaliana kwamba ile ndoa ni ibada, vile unavoswali, vile unavofunga, unavokwenda haji, kule kuoa wewe uwe na raghba, uwe watamani kuoa na mimi kuwa nafanya ibada kama hii ni anasema inakuwa ni ibada na hasatan ikiwa wewe umeingia, mimi naingia Lengo ni kwamba kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo ni kupata thawabu, lengo ni kujilinda mimi na zinaa. Kule nikienda nikifanya zinaa nitapata madhambi. Lengo ni kumlinda mke wangu na zinaa. Lengo ni kuendesha ubinadamu wa wanadamu wapatikane. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, idha tazawaja al-abdu faqad istakmala nisfa ad-din. Akioa, wewe ukioa, Mtume wa sallam asema huwa mwanadamu amekamilisha nusu ya dini yake, nusu ya dini yake umekamilisha. Falyattaqi llaha fi nisfi albaqi, amwogope Mwenyezi Mungu kwenye nusu iliyobaki. Sasa kule kuoa ni kwamba mimi nataka kukamilisha nusu ya dini yangu. Hasa tayari ni faida kubwa kwamba mimi nikioa nitakuwa nimekamilisha dini nusu, nimeambiwa nimuogope Mwenyezi Mungu kwenye nusu nyingine. Sasa ikiwa wewe hukuoa, sasa umewachiwa dini kamili yote, ukamilishe. Sasa ukioa, alhamdulillah, utakuwa umehifadhika, macho yamehifadhika, tupu yako imehifadhika, wapata watoto wa khairi ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa dini inasongea mbele. Wa huwa shu'batun min ad-din na min asbab al-iffa. Kule kuoa faida yake ni moja kwenye sababu ya kujihifadhi. Usije ukawa tamani wanawake, mwangalia huyu mwangalia huku, na mke wako halali. Na ni namna ya kuyalinda macho yako, kulinda tupu yako, na ni sababu min asbabi salahi almujtama, jamii kutengea kwamba huyu halali na mke wa huyu, huyu alala binti ya huyu, yule wazini na huyu, huyu alala na mke wa huyu, mama ya huyu. Watu la, kila mmoja amejulikana, huyu ni mke wa fulani, huyu ni mke wa fulani. Jamii inatengea. Faida kubwa ya ndoa ni kwamba alhamdulillah, mimi nitajulikana, natembea na mke wangu nikamshika na mkono, natembea mbele ya watu, hakuna mtu atanitukana wala nini. Lakini ukaona kana wewe umemshika binti ya mtu, watembea na kila kitu, hamukuoana. Hasa ndio maneno shekhe mzima naye atembea yafanya hivi na nini, ashika wanawake mkono na si mke wake na kila, ndio alhamdulillah. Moja kwenye faida ya ndoa, alhamdulillah, utatembea na binti mbele ya watu njiani na kila kitu, ila moja amejihifadhi vizuri, lakini aonekana wewe watembea, waenda naye mahali, mwaenda restaurant, mnakula vizuri, hakuna maneno yote kabisa, mpaka babake akikuona atafurahi, awasalimia, aombe na dua. Hasa na ni moja kwenye sababu, faida yake ni sababu ya umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nyingi. Wewe umekuwa ni sababu ya kuifanya umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nyingi. Wa kathratu man ya'budu Allah, na umekuwa ni sababu ya kuwafanya wingi wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwenye ardhi yake. Wewe kule kuoana na mke wako umekuwa umepata mtoto, insha Allah yule mtoto awe mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa zile swala tano, Mwenyezi Mungu, istighfari na kutoa sadaka na haji, Mwenyezi Mungu yuabudiwa. Moja kwenye sababu ni wewe kule kuwa umeoa ukapata yule mtoto anaabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida yake ni kwamba umekamilisha, umetimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ankihul ayama minkum wasalihina, wazesheni wanawake minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi. Utakuwa umeitimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututia pupa, kutuamrisha kule kuoa, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa ankihu, waweni, ma taba lakum minan nisai, wale mtakaopendekezwa nao, mtakaowapenda waoweni, minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, alivyohalalisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akafanya masharti yake, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkishindwa kufanya uadilifu ni moja. Tutakuja huko mbeleni kuangalia insha Allah aliishi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulisema Moja kwenye faida kubwa za ndoa, haya macho ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Ukienda kuangalia angalia banati za watu na nini kila kitu kwa njia haramu, wachota tu, mwangalie huyu umechota, mwangalie yule umechota. Ukiwa na mke wako ukimwangalia, alhamdulillah, upate madhambi Mwenyezi Mungu amekupa. Sasa tulisema ni moja kwenye sababu za kuhifadhi macho yako, kuhifadhi tupu yako. Una matamanio wataka fanya na mke wako, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka tu anakimbia kwa mke wake ama wake zake, sallallahu alaihi wasallam. Sasa na wewe ukiwa umetamani, umeona moja kwa moja una njia halali umefanyiwa na Mwenyezi Mungu, upate madhambi na utapata thawabu kule kufanya kwa njia ya halali. Tulisema faida kubwa ni kwamba jamii inahifadhika na zinaa. Wewe waonaje ukisikia binti yako mtu amelala naye kwa njia haramu, mke wako mtu amelala naye kwa njia haramu, mamako amelala naye kwa njia haramu? Hasa ile jamii huhifadhika. Alhamdulillah, wewe utakuwa binti yako amehifadhika, mamako amehifadhika, mke wako amehifadhika. Manake zinaa ni moja kwenye madhambi makubwa makubwa Qur'ani imetueleza. Na baada ya hapo pia faida kubwa ni kwamba umejulikana, huyu mtoto ni wangu, utakuwa na huruma na yeye, utakuwa wewe hata ukifa una mtu yale mali yako kwamba yaendelee kuhifadhika. Utakuwa umewarithisha watoto wako. Sasa na tulisema fazawaju amrun muhimun kwenye dini yetu, ndoa ni jambo muhimu sana ambalo mwanamke huhitaji na mwanamume huhitaji. Hasa waambiwa kama vile vile unavyohitaji chakula na kinywaji, basi na ndoa pia mtu pale huwa umepata matamanio, lazima huwa mwamtamani. Utaona tu mtu kijana mdogo miaka 5 6 hata zungumzi mambo ya ndoa, lakini zile hormones zikishamwingia kwenye mwili yule mwanamume shahawat zikishamwingia, akifika 15, 16, 17, kuna sasa ndio ana hamu sasa, ana hamu. Hapo ndio tuambiwa tufanyeni bidii, tufanyeni haraka kama wazazi, tuwaozesheni watoto wetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia faida kubwa ya kuoa ni kwamba mambo matatu hupatikana: utulivu. Umechoka, umesumbuka, tabu, shida kazini, unakuja unaingia nyumbani, kile kitoto chako cha kimbia kikuhag, mke wako akuhag, akupe maji baridi kidogo, chakula, utakuja umetulia, zile stresi zote, utatoka tena nje kama simba, umetulia kabisa. Moja kwenye neema ama faida kubwa ni kwamba hupatikana mapenzi. Yule ni kama amekuwa ni mpenzi wako sasa, anakuwa ana halali kama wewe waumwa, halali kama wasikia njaa, halali kama sasa huwa kila mmoja na wewe pia hivyo hivyo. Sasa huwa mko pamoja, mwalala, mwenzako kia yaumwa, wewe tayari uko pale, mwakamilishana. Mwenzako ahitaji kitu fulani, wamkimbilia yeye, wakukimbilia wewe, wakimbia nje kuwafikiria wao, yeye anakukimbilia hapa nyumbani kufikiria wewe watoto. Sasa kuna ile faida ambayo yapatikana, alafu kuna sikitiko, mwasikitikiana, rahma. Sasa kuna sakina, kuna mawadda, kuna rahma. Hizi ni muhimu sana. Tutakuja kueleza huko mbeleni inshallah. Moja kwenye matatizo makubwa yanayopatikana kwenye ndoa, sakina, utulivu ukikosekana nyumbani, umeingia imekuwa ni moto, ingia tu maneno manini kila kitu na nini. Utasikia wengine wanakaa vibarazani mara mpaka usiku saa 5 mara 6, saa 6, anaogopa kule kuja nyumbani. Hakuna tena mapenzi ama hakuna tena kusikitikiana, kumsikitikia mwenzako amesumbuka, ameteseka, amefanya kazi mpaka saa 12 za jioni, ankuja kuja nyumbani hakuna hata chakula, hata umjali. Hapo ndio itakuja kuleta matatizo na shida, tutakuja kueleza. Lakini azawaju, kule ile ndoa inapatikana sakina, faida yake unapata utulivu, unapata mwenzako akupende na wewe upate mtu wa kumpenda kwa njia halali, na yapatikana rahma na sikitiko, rahatul bal, akili kutulia, akili zako kutulia, wa khasatan hasa sana tutakuja kueleza mbele inshallah taala kwenye darsa inafuatilia, hasa happiness, Inapatikana kwenye ndoa idha kanat zawjatu salihatan, mwanamke ukampata ni mwema, mwanamke mwema mzuri. Mtume wa sallam asema ad-dunya mataan, starehe, wa khairu mataiha almar'atu saliha, ukampata mke mema mwenye kukufurahisha. Tutakuja kueleza sifa zake mzuri insha Allah taala. Wazauju taqiyan, kapatikana mwanamke ni mwema na mwanamume ni mwema mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, pale itakuwa sasa wewe ukaweka mbegu zako, alhamdulillah, zitatoka dhuria saliha. Tayari mama ni mzuri, baba ni mzuri, tayari matunda yatakuwa ni mazuri. Na muhimu ni kwamba umepata mwenzako wa kutulia na yeye. Mara nyingine una mastresi, una nini, ndio utaona yule mke wako atakuja, mume wangu una nini, mbona una matatizo hivi, mbona una shida gani, nieleze kama tuweza kusaidiana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Gharu Hira, alipokutana na Saidina Jibril mara kwanza kabisa, alipokuwa amemkumbatia sana na nini, akafikiria, hakujua bado, alifikiria huu ni jini, huu ni shetani, huu nani mimi. Alimkimbilia mke wake, alimtuliza, wewe ukamwambia, wewe mtu mwema mwenye kusaidia watu, wewe mwenye kusaidia maskini, wewe mwenye kuwaheshimu watu na nini kila kitu, Mwenyezi Mungu hakufanyi hivi wewe. Akamtuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. La kumalizia insha Allah ni kwamba ndoa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukufungulia milango ya baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema in yakunu fuqaraa, wakawa wale wenye kutaka ndoa ni maskini, ama yule mwenye kutaka ni maskini, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu humfungulia, humkundulia riziki. Ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri, tafuteni kukundukiwa na riziki zenu kwenye ndoa. Mwenyezi Mungu alisema sababu ya kukundulia riziki zako ni kwamba wewe ukioa na yeye hukufungulia. Hata Saidina Umar alisema ni ajabu kubwa sana kwa wale wenye kutaka utajiri, si utajiri kwamba kutosheka vizuri, comfort, ni kwamba na hawatafuti kwenye binikahi. Na Mwenyezi Mungu anasema in yakunu fuqaraa, wakiwa ni maskini atafungulia. Insha Allah. Kumalizia bizawaji, moja kwenye faida kubwa sana ya ndoa ni kwamba yuladul waladu salih, huzaliwa mtoto mwema insha Allah. Ikiwa baba ni mwema na mama ni mwema, hupatikana mtoto mwema. Na wewe ukiondoka duniani, na hata kama uko duniani, atakuombea dua, na akiwa ni kijana mzuri kuwa atakuwa ameikuza ile umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa nyingi ya kumwabudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu akifa kitabu chake hufungwa isipokuwa kwa mambo matatu: sadaka jaria. Na huyu mtoto anakuwa sadaka jaria, ukifa anakuwa ni yuaendelea sasa. We hata kama umekufa thawabu zako zaendelea. Maanake mtu kama amejenga msikiti, madarasa na mengine, ama ilmun yuntafau bihi, amefundisha watu elimu, au waladin salihin yad'u lahu, ama umemzaa kijana mzuri mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu akuombea dua. Uko kaburini kwako una matatizo, una kijana wako hapa umemwacha, akiswali wapata, akifunga wapata, akitoa sadaka wapata, kwa sababu ni wewe umechangia kumfanya mzuri, na ni wewe umechangia kuifanya umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni nyingi. Na moja kwenye faida ya tulisema ya ndoa ni kwamba wewe utapata ushemeji, utapata familia upande hunu wakusaidie, wengine wakufungulia kazi, wengine wakusaidia, utakwenda kula pale, huyu ni kama ndugu yako na huyu kama. Sasa imekuwa familia imekuwa kubwa. Na nyingine la mwisho, faida ya ndoa ni kwamba yule mwanamume na mwanamke wanaposhikana lillahi taala, huwa kila mmoja yuko tayari aende mbio, nguvu zake zote atumie kumpenda na kumsaidia yule mwanamke. Hasa mwanamume aenda mbio utafuta kwa njia zote apate cha halali, Awaletee awalishe watoto wake, na huyu mwanamke aliyoko nyumbani anamwona huyu ni mwenzangu, mbio zote huenda kumsafishia, kumfulia nguo, kujitayarisha mwenyewe na watoto kumwangalia. Hasa huyu huenda mbio za nje, huyu huenda mbio za ndani nyumbani. Kule nje huwa kumefanyika, huyu hawezi kwenda na huyu ndani hawezi. Wamesaidiana, wamejoiniana, nusu ikimbie nje, nusu ndani, wamekuwa ni kitu kimoja. Huwa neema na zinazidi insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na hizi ndizo faida za ndoa. Tulitaja takriban faida 10 za ndoa kupatikana ukioa, kuna hizi faida zinazopatikana insha Allah. Kwenye darsa inayofuatia tutaangalia sasa, uko tayari, ushajua faida yake, umeshajua malengo ni haya, umejua ina thawabu nyingi. Sasa nitamchagua vipi mwanamke mzuri ambayo nitapata mafanikio, na nitamchagua vipi mwanamume ambayo atakuwa ni mume wangu kwenye ibada kama hii insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.